Mzee wako wakati hata alikuwa na miaka 20 hakuwahi hata vuka hapa Naivasha, si ndio?
Ni kweli.
Kwa nini saizi ndio anataka kwenda kutafuta maisha? Na saizi si ndio karibu hata ende na mkogojo hiyo.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa Roho wa Bwana anazungumza na anasema kwamba ameweza kupata kasichana huko, ndio maana amekimbia huko.
Hapana.
Yaani uko huku Nairobi na wasichana wadogo wadogo wakati umemwacha mama na dadangu nyumbani, sio?
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, Kula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe, Chukua mugawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, Kula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe,
Kanairo bro, tuna spend a lot of dough. Nafanana si wote na bado sio mabro. Kutoka Roysambu mpaka Karen tuna flow. Nilibounce na mabouncer wakaniacha bila do. Walikalia familia na kumbe sio familia. Nikajaribu kubisha wakaniambia buda tulia. Shamba la mawe, utakula mamawe. Shamba la mawe, utashandwa mabare. Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, Kula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe. Shamba la mawe, utakula mamawe. Shamba la mawe.
Oya, we Sister Dere niambie.
Bro, si ukuwe appealing. Relax. Nakwambia I have the best news nataka nikwambie.
We sema shida zako bwana umalize.
Bro, mbona uko mrafi hivi? Alafu nasikia uko na accent, lakini story ya accent tutaongea baadaye. Nakwambia I have amazing stories. Nakwambia utaamini bro.
Okay, sawa, nieleze watakaje.
Haya, sasa sijakwambia. Dad alitoka huku akakuja huko Nairobi kuwatafuta.
Dad?
Eh.
Ako huku?
Si ndio? Alafu guess what? Mama aliniambia eti hakuwapata.
Asijaonana naye bado, hajanitafuta.
But sijui dad alipata sijui kashugwa.
Wewe acha nitachunguza hayo madai.
Uko sure mjapatana na dad kabisa?
Hajanitafuta.
Sawa, we? Ngoja. Hebu nielezee accent kwanza umetoa wapi bro?
Ah, nitakueleza nikija huko nyumbani, nitakueleza.
Ah, sawa mkosti, tutaongea. Alafu si uniwekee za kabeji.
Ah, sawa, nitakununulia.
Ah, sawa bro, bye. Huyo amesota na kona accent ya kikosti. Eti hello sister.
Hii ni ndoto ama ni mimi siamka? Kwani jana kulienda aje? Na anafanya nini kwa nyumba ya kijana wangu?
Alafu we mzee, baba, kama uko hapa na uko hai wewe, shukuru Mungu wako sana.
Na utaniambia jana nilikuwa na mrembo, sasa nafanya nini kwa nyumba yako? Na tangu kuja Nairobi unajua utumangi pesa nyumbani wewe. Eh?
Walai mzee, walai bilai wewe mzee, nitamwambia mama. Yaani uko huku Nairobi na wasichana wadogo wadogo wakati umemwacha mama na dadangu nyumbani, sio?
Wewe kwenda huko, hata wewe kwenda huko. Kwani mamako ni msichana? Mamako alikuwa msichana lini?
Mzee, hivi yaani wewe unaona ni sawa kumwendea mama kinyume na wasichana, si ndio? Unamwendea mama kinyume na makahaba wa Nairobi, si ndio? Wewe unaona ingekuwa wewe, wewe ungeridhia kweli?
Wacha nikwambie, nisikize na unisikize mzuri sawa? Nikiwa huko mashinani ndo niko na bibi. Lakini nikiwa Hapa hapa town. Mimi nakuanga mimi ni single boy. Ule single boy kama Alikiba. Na nikuuliza aje? Hii lugha ya Mombasa ulitoa wapi?
Ah, baba ni kusurvive nako.
Ah, that is my boy. Nikusema hivi.
Ni kusurvive baba.
Sasa hiyo story sasa. Mimi nilikuwa nataka aje. Nipe fare. Mimi niende nyumbani.
Baba mimi sina pesa. Ndio nambia.
Watawaambia tu. Hawezi ona pesa, si ndio?
Sina pesa baba.
Mzazi anakuomba pesa, hawezi ona pesa, si ndio?
Si hata huko Nairobi na wasichana.
Okay, sawa. Sasa wacha mimi nijipange.
Ah, mzee wewe jipange.
Nijipange.
Umeona mengi, wewe ni mzee, mtu mzima eh.
Nijipange. Wacha nijipange. Na unajua nikijipanga, kale kashamba kako nyumbani hakuna kitu utapata.
Wewe jipange.
Ile Sarah Kariuki ataenda kwa hii ploti, atajua mimi ni nani. Nilimwambia atajua. Kwenda huko. Ndio kale kashiwa. Hakuna mtu huku.
Unajua anasema kazi ya Bwana ni mingi, wafanyikazi ndio hakuna.
Hakuna.
Na nyinyi ndio vijana ambao muko na nguvu, mtatusaidia katika kueneza Injili.
Yeah.
Sababu mimi nataka tukuwe tumesikizana vijana na kanisa. Hata mnaweza tuambia mko na kesha na tutawasupport. Tunaenda door to door evangelism. Sakuye.
Yes.
Door to door evangelism.
Evangelism.
Si mliona brother Peter alikuja kanisa sababu ya hii evangelism.
Yeah.
Hii ya door to door. Kwa hivyo hii maneno ya Mungu tukue very serious, sababu unajua hata mimi nimeona Mungu sana. Wakati nilikuwa nataka kununua gari yangu ya kwanza, nilikuwa naomba sana. Naomba naomba, lakini Mungu alinitumania. Do you know my own brother ndio alikuja akanipatia 100,000. Akaniambia hata nisirudishe. Na vile nilikuwa nimeomba, nimeomba, nimeteseka.
Kweli.
Lakini Mungu
Usikii pasta, mimi sahii nimechange. Story na tushike county nimeachana nayo.
Ah,
Imagine Pastor, mimi nilitoka Man U nikaingia Liverpool.
Na mimi nimerudi shule.
kwanza good. Mumeona vile Sakuye amebadilika siku hizi mpaka anakuja na Bible. Bible sio Bible hata ya English, ya Kiswahili. Ushawahi ona kanisa yetu kila mtu tu anakuja na English. Hakuna mtu nimeona na Bible ya Kiswahili. Brother, you are doing a very good job, eh?
Yeah.
Sasa sababu wacha tutaonana, sababu ninaona mshirika wetu pale. Si mnajua Mama Cate?
Yeah.
Yule anapikiaga watoto wa Sunday school uji.
Tunamjua. Tunamjua.
Sasa wacha tutaonana.
Sawa.
Tupatane Love Group.
Wacha tusemezane naye. Sawa sawa.
Sawa pastor.
Bye.
Mkuwe na wiki njema.
Friday tuko kanisa.
Sawa sawa. How are you?
Apostle, asante sana.
Mshirika. Mama Cate. Uko namna gani?
Niko salama. Nilikuwa nataka kuomba pamoja na wewe uweze ukaniombea.
Nitakuombea. Sasa shida ni gani Mama Cate?
Shida ni moja. Nilikuwa nataka sababu roho yangu nimejitega na mambo ya kanisa, mzee wangu anateseka. Ningetaka tuibe wimbo moja, unisaidie kuiba ili roho wa Mungu unijalie niweze kafunguka kwako.
Sawa sawa, tuibe roho, najua roho wa Mungu atanisaidia.
Niibe, tuibe wimbo. Shuka ama tuibe gani? Shuka sasa maana niwe Bwana.
Roho wa Bwana zungumza, tembea, tembea rabaka zala kabalo sobalo ashara kabanda.
Shuka sasa maana.
Roho wa Bwana ananizungumzia.
Apostle, ninashukuru sana kwa maabudu yako, lakini kilichonileta siku ya leo ningetaka kuombea ndoa yangu.
Amen.
Ni kweli.
Ndoa yako. Unajua Roho wa Bwana ananizungumzia. Na Roho wa Bwana uwepo wako unatiririka hapa. Na ananieleza kwamba ati hiyo ndoa yako mzee wako ndio shida.
Hapana, mzee wangu sio shida. Shida ni kwamba alienda Nairobi kutafuta pesa, lakini huko ananiambia anateseka sana na anateseka. Sasa nilikuwa nataka Apostle, unisaidie kuomba aweze karejea nyumbani salama salimini, Apostle.
Mama Cate, mimi nakwambia Roho wa Bwana anazungumza na anasema kwamba mzee wako ndio shida. Sababu wakati alienda Nairobi, unajua hapa ameenda akiwa mzee mkubwa, baka wako na movie, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mzee wako wakati hata alikuwa na miaka 20 hakuwahi hata vuka hapa Naivasha, si ndio?
Ni kweli.
Kwa nini saizi ndio anataka kwenda kutafuta maisha? Na saizi si ndio karibu hata enda na mkogojo hiyo.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa Roho wa Bwana anazungumza na anasema kwamba ameweza kupata kasichana huko, ndio maana amekimbia huko.
Hapana.
Tulia nikupe uhondo.
Kisa. Abiaterere, ngoja.
Mzee Muthuri leo hii anajivijali na pesa yangu Kanairo, anatumia pesa yangu kukatia warembo.
Ninampenda. Usiseme maneno kama hiyo, Apostle. Wewe unajua vizuri wewe na Mzee Delito ndio mlifanya nisifanye harusi ya kanisa. Umesahau? Hebu tusiende huko ama ni tabia wa mama ambayo wako kwa kanisa ambapo unaniambia hapa. Yeah?
Haina shida, lakini usisahau ni Roho wa Bwana anazungumza. Na unajua kila wakati Roho hadanganyi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo usikize neno, usikize.
Ni kweli.
Unasikia? Sawa sawa.
Tuombe, tuombe. Ni kweli, ni kweli. Mungu.
Tutaombea hapa. Wacha tuende tukaombee pale.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yeah.
Baba ndahoya kũrathimwo nĩwe.
Igiuma utadavimetem. Basi piga magoti, hapa ndipo tutapoomba.
Ni kweli.
Baba Mwenyezi Mungu, tunaomba Roho wako ashuke, shuka kwa sababu ya msichana huyu mpendwa, Mungu Baba.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Sule ni pastor. Sisi ni mchungaji wetu.
Na Roho amejawa nguvu, ndiposa nimejishikilia hapa Mungu Baba, nisiweze kuanguka Mungu Baba.
Amina. Amina. Bwana Muthuri.
Wala ule ni mamako, ni yeye.
Naomba ukufungulie milango Mungu Baba, sababu ya msichana huyu Mungu Baba ambaye una
Amina. Amina.
Penda wa mama, si ndio?
We!
Nini?
Usianze kufanya hivyo na kuleta stori za jaba. Eti pastor anapenda.
Wewe, kichwa chako ni mzuri.
Dad.
Yaani kabla uende utafute university uko hapo unaongea na wanaume.
Eh. Hey, lakini sasa dad, mimi niliona mambo ya university nitatafuta baadaye. Sasa nikatafuta father figure juu hukuwa.
Shika vitu zako.
mpenda Mungu Baba.
Bwana yangu arudi.
Naomba namuombea mambo yote mzuri
Hii ni yangu.
Hii ndio ulikuwa unataka?
Eh.
Na mama yako ako wapi? Ama anakula shida kama ndugu yako huko?
mzuri Mungu Baba.
Na pastor.
Au.
Hii ni yangu daddy.
Yaani ni pastor anashika bibi yangu hivi. Upa. Pastor unanijua pastor wewe?
Naomba Mungu ukawaachilie delivery, ufunue Mungu Baba, worship shetani, shetani.
Kwenda huko, toka hapo. Delivery kwenda ni maternity, kuva kwenda huko. Eh? Wewe.
Karibu nyumbani. Karibu.
Mtu anapumua hapa kuliko lori.
Asante, asante sana. Mniletea maziwa. Gai, ushukuriwe Mungu. Nitaenda kupikia mama wa shamba chai. Asante, asante. Mpaka shuka yenye nilikwambia imeandikwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Kita, nilikwambiaje? You are a genius. Thank you for the chihuahua.
Nimeletea baka ubwa.
Nimeletea chihuahua, mom. Hebu nini karingia mabeste zangu wenye hata hawezi afford anything.
Ubwa hii. Tata mimi washa nijifuge hii, nikarigia mama wa shamba wakikuja. Hii inaweza kujifuga saa hii saa hii. Hii Mungu asante. Hii.
Hai. Yaani hii dunia hakuna mtu anajalingi mwanaume.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe,
Kanairo show bro, tuna spend a lot of dough. Nafanana si wote na bado sio mabro. Kutoka Roysambu mpaka Karen tuna flow. Nilibounce na mabouncer wakaniacha bila do. Walikalia familia na kumbe sio familia. Nikajaribu kubisha wakaniambia buda tulia. Ah. Shamba la mawe, utakula mamawe. Shamba la mawe, utashandwa mabare. Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe,
Kanairo show bro, tuna spend a lot of dough. Nafanana si wote na bado sio mabro. Kutoka Roysambu mpaka Karen tuna flow. Nilibounce na mabouncer wakaniacha bila do. Walikalia familia na kumbe sio familia. Nikajaribu kubisha wakaniambia buda tulia. Ah. Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, utakula mamawe.
Shamba la mawe, chukua mugawe.
Shamba la mawe,
Kanairo show bro, tuna spend a lot of dough. Nafanana si wote na bado sio mabro. Kutoka Roysambu mpaka Karen tuna flow. Nilibounce na mabouncer wakaniacha bila do. Walikalia familia na kumbe sio familia. Nikajaribu kubisha wakaniambia buda tulia. Ah. Shamba la mawe, utakula mamawe. Shamba la mawe, utashandwa mabare.